Kwa meneja wa wakala wa majengo TBA mkoani humo kutokana na kusuasua kwa mradi wa ukarabati wa majengo mbalimbali katika shule ya Kigoma High School iliyopo manispaa ya Kigoma Ujiji. Mkuu huyo wa mkoa ametoa agizo hilo wakati wa ziara ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako, ambapo wakiwa katika shule hiyo wamebaini kutokamilika kwa ujenzi wa vyoo wakati huu ambapo wanafunzi wameshaanza kuripoti kwa muhula mpya wa masomo. Jacob Ruviro anaarifu zaidi.
Agizo la mkuu wa mkoa linapata uungwaji mkono na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Joyce Ndalichako wakati akizuru shuleni hapo, na kwamba uzembe huu kwa taasisi ya umma hauvumiliki hata kidogo. Brigedia Jenerali mstaafu Maganga amemtuhumu meneja huyo kutumia fedha za mradi huo kuimarisha vyanzo vya miradi yake binafsi, huku mradi uliolengwa ukikwama.
Alo, huyu atiwe ndani na hiyo Paradise ndani yake ifanyiwe investigation.
Sawa. Sawa mkuu.
Tujue milioni alizoingiza Paradise amezitoa wapi.
Sawa mkuu.
If you think you are stupid, we are not. Ndio maana rais ametuamini, wengine tumeletwa hapa.
Yule kijana wake tena upuuzi tu, mtoto.
Akae ndani, usubject tume ichunguze mradi wake wa Paradise, ameingiza milioni ngapi, amezipata wapi.
Wale kwanza ndani ndio utajua kusimamia kazi.
Sawa mkuu.
Yaani hamna.
Leo hii hii ianze investigation hiyo.
Sawa mkuu.
Haiwezekani shule yenye population ya wanafunzi karibia 1000 halafu mazingira ndio kama haya. Yaani haya mimi sijajua kwamba wanataka kuihujumu serikali au wana malengo gani. Najua hapa ilikuwa ni kazi ya milioni 900, tayari tumekishaletea milioni 400. Bora nusu shari kuliko shari kamili. Hawa watu miezi 8, miezi 6 sasa, lakini mkataba ni wa tangu mwezi wa 3. Wakachelewa wenyewe, wamekuja mwezi wa 8 ndio wamekuja site. Lakini hata kama wangekuwa wameanza mwezi wa 8, haiwezekani ukae kwenye site miezi 5. Hakuna hata kasehemu kamoja ambako umekamilisha, alafu umefanya uharibifu. Mabweni yamevurugwa, maabara zimevurugwa, kila mahali kumevurugwa, lakini vyoo ndio tatizo kubwa, hakuna choo hata kimoja.
Na vyoo.
Hawa vijana wanasema wanaenda msituni karne hii, Mwakalinga panda ndege. Hakikisha TBA itawajibika kuweka hapa kwenye hii shule vyoo vya muda wakati wakiwa wanakamilisha.
Kabla ya kukamatwa na askari polisi katika ziara hiyo, meneja wa TBA mkoa wa Kigoma Mhandisi Mgeta Mashaka akamtupia lawama mkurugenzi wa TBA Taifa kwa urasimu uliopelekea kusuasua kwa mradi huo.
Mkataba haukuja mapema ambao ungenilidi kufanya kazi zipi na zipi. Si ajabu hata sasa hivi labda hizo kazi ambazo ziko kwenye mkataba zingekuwa zimekamilika.
Muhula wa masomo kwa shule hii unatarajiwa kuanza mapema Januari 8, huku wanafunzi wakijiuliza wapi watapata haja kubwa na ndogo.
Muda kabla ya kufunga shule tulitengeneza vya kufukiza vya mashimo, ila kwa hali ya mvua ya sasa sio vizuri na vifai kwa matumizi. Hii wakati mwingine inakuwa na athari, hasa wakati mwingine inaweza ikaleteleza magonjwa kama vile kipindupindu.
Mradi unatekelezwa shuleni hapo ni ukarabati wa vyoo, maabara na mabweni. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.